Ndugu zangu wa Istiqama hapa Zanzibar wamekuwa chachu ya maendeleo hapa Zanzibar, kwa hasa dini yetu ya Kiislamu. Wamesomesha watu wengi na wanaendelea kusomesha watu wengi. Pemba vile vile nilikuwa walipokuwa waziri wa elimu, kama watakumbuka wale ndugu zangu wa Istiqama, kulikuwa na eneo pale Chake Chake lilikuwa limechukua muda mrefu sana pale. Nikahakikisha kwamba eneo lile linarejeshwa mikononi mwa Istiqama na tulifanikiwa kufanya hivyo, alhamdulillah. Lakini pia Jamii Zanzibar, msikiti wetu huu tokea unaanzishwa, mimi ndio niliotoa ruhusa pale pajengwe msikiti ule nikiwa waziri wakati ule. Ukafunguliwa nikashuhudia mimi mwenyewe, alhamdulillah. Sikuwa tena waziri wa elimu, lakini nilikuwa waziri, na alhamdulillah mpaka leo nashukuru Mungu, miaka 25 bado niko kwenye serikali kama waziri. Na nashukuru kwamba nimeona mengi na nimeshuhudia mengi. Kwa msikiti ule sasa hivi imekuwa ni kitovu cha shughuli zote za kitaifa za hapa Zanzibar, na hata watu kutoka nje wanakuja kufanya shughuli zao pale. Ni msikiti wa kisasa. Tunamshukuru sana Mfalme Sultan Qaboos aliotoa sadaka ile kwa Zanzibar, alhamdulillah. Kwa hiyo Jamii Zanzibar imekuwa Jamii Zanzibar kweli, inasaidia katika kila hali. Nashukuru sana serikali ya Oman na waendelee kushirikiana na sisi katika kila hali ili tuweze kupiga hatua kubwa zaidi. Jambo hili limekuja wakati wake. Ni juzi tu Mheshimiwa Rais amezindua kamati maalum kutoka ofisi ya Mufti Mkuu, kamati ya kusimamia namna tutavyoziendeleza madrasa hii za Islam, madrasa ya Qur'an, vyuo vya Qur'an. Alhamdulillah, kamati ishaundwa na kazi inafanyika sasa hivi. Tutatamani kuona kwamba maslahi ya walimu wetu wale na namna majengo yao yalivyo yawe kama tunavyojenga katika skuli zetu hizi za kawaida za formal system. Na inshallah nia ipo serikali kuhakikisha kwamba tunatengeneza madrasa ya kisasa kabisa na walimu tunawapatia fursa maalum ya kuwapa incentive za kuweza kufanya kazi nzuri. Hakuna mbadala zaidi ya elimu, na hasa hii ya Kiislamu. Huu ndio msingi ambao tunajenga hapa, na kesho akhera inshallah itatusaidia dini yetu hii ya Kiislamu. Imani yangu mafunzo kama haya, tuwashukuru ndugu zetu, nimeambiwa kuna wageni kutoka Indonesia, Malaysia na maeneo mengine wamekuja hapa. Kwa hivyo karibuni sana. Lakini kama fursa itapatikana, ningefurahi kupitia taasisi ya Istiqama mkapata fursa ya kutembelea baadhi ya madrasa zetu katika maeneo yetu vijijini huko, mkaona hali halisi ilivyo. Baadhi ya madrasa nzuri tunasaidia kwa upande wetu wakati mwingine, lakini baadhi ya madrasa ziko katika hali mbaya, lakini watoto wanasoma na wanahifadhi Qurani mle mle ndani ya madrasa zile, kwa sababu kuhifadhi Qurani ni kipaji chake mwenyewe mtu, haitegemei unasoma kwenye darasa la aina gani. Lakini alhamdulillah kuna vipaji vingi sana huku tunavipata sasa hivi, wanahifadhi juzu 5, 10, 15 mpaka 30 wanahifadhi hapa Zanzibar sasa hivi.